We have a right under Article 37 to form and participate in any political process. Na ile chama tu imetembea kidogo, watu wameshtuka, kwani iko nini? Safari ya naibu wa rais haitasimamishwa na kitu. Hata kama atatumia hiyo wheelbarrow kwenda mpaka State House, so be it. Kwa sababu ni Hustler Nation itasukuma hiyo wheelbarrow mpaka State House. Kama ni hiyo chama, wasikuwe na, mbona watu wanakuwa na pressure? Sukari inakwenda juu, majani chini, chumvi katikati. Na kuna chama tu imekuja imesema UDA hapo, UDA hapo, wheelbarrow movement. Mbona watu wanashtuka? Nasikia kuna watu hata hawalali kwa vitanda juu kwa manyumba yao, wameanza kulala chini tu. Vile chama imesikika tu ya wheelbarrow, wameshtuka bure. Hata nasikia akina wana Junet kwanza hawezi ongelesha naibu wa rais. Hiyo ni ligi yetu bwana, kuja hiyo ni wewe MCAs watakumalizia. Hapana ongelesha naibu wa rais namna hiyo, ongea kwa kipole, pole pole, pole pole. Tutakuonyesha mambo hii Kenya. We want to say the president, the deputy president is free. And we are tired in Jubilee. We have been humiliated, we have been intimidated, we have been blackmailed, we have been embarrassed by the Jubilee. Na hatutoki Jubilee bure, wacha niwapee notice. Tutabomoa hiyo chama, Uhuru akienda na mabati, ama watu ya Kieleweke ama nani akina Tuju wakienda na mabati, sisi tunaenda na msumari. Wakienda na matofali, mimi napita na mlango. Wakienda na dirisha, sisi wengine tunapita na mabati ingine. Lazima tuvunje Jubilee ndio kila mtu apate haki yake. Hatutoki bure. Hiyo jumba hatutoki bure. Lazima tuchukue haki ye. Kwa sababu we are aware there are almost 10 billion for the last 3 years that Jubilee has been given. Na kuna 10,000 huwa tunatoa kama wanachama wa Jubilee every month paying in Jubilee. So I want to assure you, we must ensure we get our share within Jubilee. We are not going to leave Jubilee ati hivi. Hapana. Hata ule bibi ametalakiwa, saa ile umedivorce. Ama unajua, najua kuna mayengs hapa. Najua saa ile madam ama umekosana, si lazima atoke na fujo? Lazima apite na kitu ama avunje vunje vitu, si ndio? So hii Jubilee hatutoki hivi, hii si kanisa. Lazima tuende na mali yetu, si ndio? Ile viti tulileta Jubilee lazima tuende na, ile msumari tulileta lazima tuende na. So wasikuwe na wasiwasi na chama. That is, it's not a big deal. And we want to ensure the country that everybody has a right to prepare a party, and we want to assure the deputy president will work with all like-minded Kenyans to win 2022 presidency. The fifth president of the Republic of Kenya is His Excellency the Deputy President Dr. William Ruto. Angomo Rabaji Korobing TV. So that is the challenge I want to tell the country. Si ni namna hiyo?